Mwenyekiti, unatuhakikishia pasi kuacha na shaka kwamba ekari hizi hatudaiwi hata shilingi 10?
Ndio,
Sema hatudaiwi hata shilingi 10.
hatudaiwi hata shilingi moja.
Kwa hiyo tumepewa bure halmashauri. Ni matumaini yangu pia mtaalamu hapa ameelekeza namna ya kuandika ule muhtasari.
Ndio, karibu sana. Mtendaji yupo.
Mtendaji, namna ya kuandika ule muhtasari kama tulivyopeana maelekezo jana, imekaa vizuri.
Njombe safi.
Safi.
Basi kwa kifupi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, hii ni timu ya wataalamu kama ilivyoelezwa chini ya mkurugenzi wetu. Kwa ujumla sisi tulipofika na kuliangalia eneo hili na kulipima limetoa jumla ya ekari 75, na kwa sababu hiyo basi tunakusudia kuwa na utoshelevu wa taasisi zote zile takriban 20. Ila tu niombe kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao hiki ni kwa ajili ya makabidhiano na mwenyekiti wa kijiji madamu yupo hapa, basi kupitia serikali yake wao wameridhia wenyewe sasa eneo hili ekari 75 zinatolewa kama kwa ajili ya ujenzi wa halmashauri, basi tunashukuru. Kilichopo cha msingi, mwenyekiti wa kijiji, ombi langu uwe makini sasa hivi watu watakao kuja hapa kwa ajili ya kuomba maeneo wasijenge ovyo ovyo, isipokuwa sasa ni eneo la kimji hili mpaka tutakapopima na kisha kuanza kusimamia zile taratibu za ujenzi wa kimji.
Kwa kutupatia eneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za halmashauri pamoja na taasisi nyingine. Tumepata eneo ambalo ni kubwa lakini halina fidia yoyote. Ni ukarimu mkubwa sana. Tuna serikali nyingi za vijiji, wengi maeneo hawakutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji, lakini Kidegembye wenzetu walienda mbali zaidi, ndio sisi tumefanikiwa kuwekeza hapa. Lakini lingine sambamba na hilo, kuna jambo nilitaka twende mbali pia. Huu ujenzi tunataka tuanze mara moja. Mheshimiwa Waziri siku ile aliagiza kwamba tuanze siku ya pili. Lile eneo ambalo tulikusudia kujenga ofisi za halmashauri tayari kuna hatua tulishafikia. Tulishapima udongo, tulishapima athari za mazingira walikuja, lakini BOQ iliyotengenezwa ililenga pale mahali. Ninapoangalia hapa naona kidogo pamekaa pameinuka. Unapoenda kujenga gorofa lazima ulete mitambo ije ipashepu hapa mahali. Lakini pale palishajishape tayari penyewe. Lakini ninapojaribu kuangalia kwa maana ya kituo cha afya alichosema Mheshimiwa Waziri pale, kituo cha afya unapoenda kujenga huduma za afya lazima kunakuwa kuna kuelekeza yale ile nani mcha kama zilivyo hospitali. Ukiangalia pale tukisema tuweke yale manani ya kuelekeza ile nani ile mfereji lazima itaenda kwenye makazi ya watu. Lakini ukiangalia hapa palipokaa unakuta kabisa unaelekeza kwenye eneo ambalo si pengine sio makazi ya watu. Kwa hiyo nikafikiri kwamba pamoja, kwa sababu Mheshimiwa Waziri siku ile alisema yeye anashauri lakini sio sehemu ya maamuzi, tujaribu kuangalia uharaka wa jambo lilivyo katika utekelezaji na miundombinu ilivyokaa, wapi tunaweza tukaanza kwa haraka na kwa BOQ ile ambayo ipo na wapi tunaweza tuka pengine kikasababisha tukachelewa hata tukaathiri BOQ ambayo ipo. Sasa ninachokiona BOQ ambayo tulikuwa tumeweka kama halmashauri tulishawasilisha wizarani. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunapopitisha BOQ nyingine itabidi tuende kufanya maombi. Maana ile budget inafanya inabidi ifanywe nini? Ya utekelezaji wa mradi itabidi ubadilike. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo. Kama nyinyi wataalamu mtashauri ipasavyo kuona kwamba hakutakuwa na mtikisiko wowote wa budget na hakuna gharama nyingine zitakazoongezeka, basi tunaweza tukaja hapa. Lakini kama tutakuta kuna gharama, kwa mfano pale tumetumia milioni 48 za kupimia tu pale, ambazo kwenye bajeti ya mapato ya ndani sisi tulishatoa kama baraza zilishapita. Na mnakumbuka siku ile wakati tunaongea mbele ya Mheshimiwa Waziri pale kuhusiana na gharama za upimaji, alitoa maelekezo kwamba haitakiwi kuchukua fedha kwa ajili ya nini? Ya hizo shughuli za awali ya ujenzi. Sasa kama halmashauri hasa na kutegemea mkurugenzi na timu yako, tunaona tuone tunafanyeje, tutapata faida wapi hiyo ya kuja kuletea hao wanaopima athari za mazingira na itatumia muda gani, hao wanaopima udongo itatumia muda gani, na hao watengenezaji BOQ mpya sasa ya kuja hapa watatumia muda gani mpaka tuhakikishe tumeanza ujenzi. La mwisho, miundombinu ya barabara. Tumepata changamoto kubwa sana tulipokuwa tunajenga hospitali ya wilaya pale Matembo. Ilipofika kipindi cha kifuku, mkurugenzi, tumetumia gharama, halmashauri itakiwa itafute hela nyingine shilingi milioni 15 kwa ajili ya kutengenezea ile barabara. Hata hivyo haikusaidia kitu. Tumeendelea kumwaga vifaa njiani, malori yakawa yanachukua simenti, yanachukua tofali, yanachukua kokoto, tunamwaga njiani pale, tunakodi matrekta yenye four wheel kupeleka vifaa pale. Kwa hiyo tulitumia muda mrefu, tulipoteza rasilimali nyingi sana, na tofali nyingine zilifia njiani, maana yake tofali unachukua kule, gari imekwama, inachukua tofali inabidi zitandikwe Naiona hiki kipande hiki kwa uharaka tulionao, kama tukitaka tujenge hapa, kwa sababu tutaendelea kujenga mpaka Kifuba, basi TARURA watuhakikishie kwamba wataweza kuchonga hii barabara tuweze kuingia. Lakini vinginevyo tukisema tuitumie hivi, mkurugenzi, kishanyesha mvua udongo au sio udongo, nya yangu bana gembye kuelewa, tutashangaa tutaanza kukwama malori huko, kazi itachelewa na nini bila sababu. Mimi niseme tu tunategemea ushauri wenu, na kwa sababu mkurugenzi alisema kwamba sisi tuchague wenyewe. Kwa mimi binafsi nilikuwa nawaza kwamba kama tunajenga pale ofisi, kwa sababu paishafanyiwa bajeti tayari, pameshapimwa tayari, ni utekelezaji tu, tungeenda haraka. Lakini pia lingine, Mheshimiwa Mkurugenzi, barabara ya lami inapita kule kwenye mnara ule, sio hapa, hapana. Kwa upimaji wa watu wa TANROADS, hii barabara inapita kule zako Kidegembye, ndio tunajua kuna njia inayopita kule. Maana yake hapa kama mtu ametoka Igongolo anatakiwa ashuke kule ndio aje mpaka hapa, atoke arudi hapa. Mimi nilichokuwa nafikiri hiki kituo cha afya tunachoenda kujenga kinahusu vijiji vitatu vya kata Kidegembye, kwa sababu pale Matebe kuna kituo cha afya pana hospitali, Ikuna tuna kituo cha afya, maana yake kata zinazozunguka tayari zina vituo vya afya. Kwa hiyo hata kikiwa hapa kituo cha afya hakina athari kubwa, lakini unapokuja kujenga makao makuu hapa, mtu kutoka Igongolo ameshukia kule, inabidi kodi bodaboda mpaka hapa tena arudi mpaka kule, tayari utakuwa umemuongezea gharama fulani. Lakini sisemi hili kwa lengo la kubatilisha ama kuharibu mawazo ya kitaalamu. Mimi kama kiongozi natakiwa pia kwa sababu ninafahamu niweze kusema yale ambayo nayaona moyoni mwangu yanaweza pengine yakaleta manufaa, lakini tunategemea pia ushauri wenu wenyewe wataalamu. Kama mtaona kwamba hatutaathiri bajeti, hatutachelewa haya masuala ya kuanza kufanya nini haya, basi yote vile mimi ninaweza.
Lakini pia tuwapongeze sana kwa niaba ya watumishi wenzangu wa halmashauri kwa kutukaribisha rasmi Kidegembye. Umetupa eneo kubwa sana na tunaamini tutashirikiana wakati wote kwa sababu tunataka tuanze. Na ninyi ni mashahidi, tulikuwa hapa na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Diwani anajua, ametupa muda mfupi sana wa kuanza ujenzi kwenye hili eneo ambalo mmetukabidhi. Jana tukafika tupaone, lakini leo tukasema timu ya halmashauri kushirikiana na halmashauri ya kijiji tukutane leo hapa tuanze kuangalia sasa mapendekezo ya kuanza ujenzi hasa wa ofisi. Tunapendekeza hiyo wapi? Afisa ardhi aliainisha zile taasisi ambazo tunatarajia kuzipa maeneo hapa, lakini bahati nzuri mpaka sasa hivi kwenye ofisi ya mkurugenzi kuna maombi ya taasisi tatu.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hiyo pia kwa mwananchi ataenda sehemu moja, atatoka umbali, lakini pia zikikaa hapa zote anaweza akajikuta anapata huduma zaidi ya mbili eneo moja, kuliko atatoka polisi labda ataka kwenda kwa mkurugenzi, atoke tena aende kwa mkurugenzi kule. Lakini kama taasisi zote zitakuwa eneo moja kama ambavyo tumetarajia, itakuwa pia ni uwepesi pia hata kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunachukua, lakini tutashirikishana na wataalamu wa sekta zingine tuangalie sasa. Kikubwa ambacho leo tunakikubali kwenu, tumepokea eneo. Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, Mheshimiwa diwani, tunawashukuru sana. Sisi tuko tayari sasa kuanza taratibu zile zingine kabla ya ujenzi. Na kabla ya ujenzi tutatoa taarifa wapi tunaenda kujenga. Nashukuru sana.